Bwana, ni moja kwa moja kutokea Buzebazeba kwa mashabiki wa Abugaza ambao ni moja kwa moja kuelekea katika mtanange wa fainali ya michuano ya Main FM Cup ambapo itafanyika pale katika uwanja wa Kawawa Ujiji. Bwana, mimi naitwa Ali Upuju. Sasa nikukaribishe, tunaenda kupiga story na mashabiki wa Abugaza. Nasikia wanafujo sana, tuko maeneo ya Buzebazeba huku. Sasa kameramani wangu Ndorobo, twenzetu tuje tupige story mbili tatu na mashabiki wa Abugaza. Kama unavyoona bwana, ndugu zangu, kwema, mambo asemaje? Salama kabisa eh? Sasa mimi naomba nisimame kwa hapa kwanza tuweze kupiga story. Bwana, kama unavyoona hawa ni mashabiki wa Abugaza kutoka hapa maeneo ya Buzebazeba. Tutapiga nao story mbili tatu kuhusiana na mtanange kuelekea katika fainali ya Main FM Cup dhidi ya Buhanda. Bwana kamkubwa vipi? Simama bwana, unakaaje? Kwema?
Ah, poa poa.
Mama wasemaje?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Lucas Rashid Saidi.
Ndio.
Ni mtoto wa hapa hapa Ujiji.
Ndio.
Tuko special kwa sababu ya kuishangilia timu yetu ya Abugaza katika viwanja vya Kawawa.
Ndio. Viwanja vya Kawawa.
Vya Kawawa.
Unataka kuniambia mpinzani wenu?
Sawa.
Mpinzani wenu mpaka kipindi cha kwanza siku ya Jumapili.
Sawa. Sawa.
Ngapi?
Yaani kama so ndogo atakuwa chakula tatu kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza.
Atakula Hii tatu basketball, football kabisa.
tatu. Mpira boli boli dribble, mpira boli dribble. Atakuwa chakula tatu.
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 Kwa nini mnajiamini hivi?
Sisi tuna timu bora.
Ndio.
Tuna beki mzuri, tuna golikipa mzuri, na winga za pembeni ninazo nzuri. Namba 9 ninaye wa moto nachinja.
Nimeambiwa mna mchezaji wenu winga mmoja design mithili kama Pacome hivi.
Wala. Ndio umo kiongozi. Umejuaje? Na yeye tunamgonga tu bleach kama vile Pacome.
Mnamgonga bleach?
Atakuwa na bleach mtamuona.
Kwa hiyo tukiona tu bleach tunajua huyu Pacome wa Abugaza.
Huyo mtamuona.
Mtamuona.
Kocha mzuri tuna mtamuona baza. Wala kuna kelele.
Sawa sawa. Tuje tupige story na kamkubwa baba vipi?
Shari.
Mama wasemaje?
Fresh kabisa ndugu yangu. Niko poa. Mimi naitwa Chaboba Almas Chaboba.
Chaboba?
Almas Chaboba.
Bwana, kuelekea fainali hii siku ya Jumapili dhidi ya Buhanda, unawaambia nini hasa?
Yaani ndugu zangu wa Buhanda kazi wanayo.
Okay.
Na wajipange kweli kweli. Maana kocha tunaye.
Okay.
Kama ni kocha tunaye. Sasa hatuna wasiwasi. Tunajigamba sisi kama watoto wa Buzebazeba. Tuko vizuri, tumejipanga hii Jumapili. Waje wamejipanga mzee.
Waje?
Wamejipanga mzee.
Mpaka kipindi cha kwanza au mpaka tuseme dakika 90 ngapi?
Yaani kiufupi alivyoongea mwenzangu, kama ni ala ala tatu, nusu kasorobo utapigwa paka tano. Mkono
kabisa.
Dhahiri nasema bila kuwa na wasiwasi. Maana naamini kosi tulionacho ni kizuri, kocha tulionaye ni mzuri. Hatuna wasiwasi, kiwanja kile ni cha kwetu. Sisi wenyewe ni watoto wa Ujiji, kiwanja kipo Ujiji. Kwa wao wanatoka Buhanda kuja Ujiji, waje wamejipanga, maana kiwanja ni cha kwetu, kushinda ni wajibu wetu.
Bwana, tuje kwa mkubwa, unaitwa nani?
Naitwa Almas Baga TZ.
Okay. Lolote la kuambia Buhanda mpaka sasa hivi? Pressure inazidi
Kwanza nicheke. Buhanda ni timu ya hovyo sana. Unapozungumzia Abugaza unapozungumzia Buzebazeba Blaza. Yaani unapozungumzia Abugaza ndio unazungumzia Buzebazeba. Na unapozungumzia Buzebazeba unazungumzia mkoa wa Kigoma Blaza. Kwa hiyo wajipange sana Buhanda.
Lolote la kuambia hata kwa kilugha cha Kigoma tu wanakutazama sasa hivi. Tanzania inakusikiliza.
Ni hatari sana.
Wape machache.
Machache sina kuwapa, lakini naambia wajipange, kazi wanayo. Kazi wanayo. Kazi wanayo.
Sasa mimi nilikuwa nataka mtu aweze kuzungumza kwa kilugha awatishe kidogo Buhanda hapa.
Pereza, pereza.
Sawa. Uambie Buhanda.
Baze neza. Twebe. Turabamena.
Bwana, hao ni mashabiki wa Abugaza wako hapa maeneo ya Buzebazeba katika kituo cha bodaboda kinaitwa Texas. Bwana, Buhanda, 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 jipange. Buhanda jipange. Mzee baba njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo malizie. Njoo malizie. Lolote waambie Buhanda.
Yaani nachowapa, nawapa onyo. Sisi hata upande ufu tuko vizuri.
Babu. Hii.
Tuna wazee. Tuna wazee. Tuna waha kutoka Ngundusi. Urahamenya. Ngundusi. Urahamena.
Wako vizuri.
Imuzie, Ikwaga, Ikidahwe, bose.
Bwana Buhanda. Buhanda inabidi mjipange. Wanasema Abugaza hadi kwenye huu.
Wako vizuri. E bwana, mimi sina la ziada, ni moja kwa moja kutoka katika kituo cha bodaboda cha Texas hapa maeneo ya Buzebazeba. E bwana, hawa ni mashabiki wa Abugaza kuelekea katika mtanange wa fainali siku ya Jumapili. Zimebaki siku moja tu kuelekea katika mtanange. Sisi tunazidi kusema kwamba Main FM Cup 2025 vijiwe vimeitika. E bwana, katika uwanja wa Kawawa watu wata... E bwana, uwanja wa Kawawa saa ngapi nyinyi mko pale?
Pale tunafika sisi, tunafika mapema kabisa.
Mapema kabisa.
Wakizibaa asubuhi.
Nyinyi mko pale?
Tuko pale. Uwanja ni wa kwetu brother, tunaogopa nini?
Nyinyi mkifika asubuhi pale Buhanda sio akasusa. Mambo ya kuingia uwanjani.
Wasije wakasusa. Wakisusa basi pointi ni za kwetu.
Ubingwa mmechukua.
Yaani basi tumeshamaliza.
Chukua fursa hii kuweza kuambia labda wana Kigoma wote mashabiki wa Abugaza.
Ndio.
Uwanjani waweze kujaa kwa wingi.
Kwa mimi ninavyojiamini na kwa timu yetu ilivyo ya Abugaza. Ndugu zangu, kaka, dada, baba, mama, mjomba, shangazi, tunaomba tukaujaze uwanja wa Kawawa. Uwanja ni wa kwetu, wana wa Okta Buzebazeba. Tunaomba tukajaze uwanja. Sina lingine zaidi ya hilo. Sana ni ushindi tu.
Sawa sawa, basi sisi hatuna la ziada, ni moja kwa moja kutokea hapa katika kituo cha Texas. Kuna shabiki huku, kuna shabiki anataka kuzungumza. Njoo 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 tuzungumze machache shehe. Kidogo tu hata salamu. Kifua. Hata salamu basi useme hata hala. Bwana huyu hapa salamu tu. Hebu njoo hivi kidogo. Aseme chochote bwana. Aseme chochote. Hata usalimie tu, wasalimie tu. Hata kwa mkono.
Kifua.
Kifua. Wewe mchezaji wa zamani?
Zamani.
Basi tunaomba uje pale katika uwanja wa Kawawa.
Mimi nipo mapema, Mapema.
Uko mapema? Nani shabiki wa Abugaza?
Ah, kama kawaida.
Kabisa. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Sansarira.
Sansarira. Mchezaji wa zamani wa?
Mchezaji wa zamani wa vilabu kibao tu vya Kigoma mjini.
Ah, vya Kigoma mjini. Sasa shukrani sana bwana.
Haina shida.
Bwana huyo ni mchezaji wa zamani kutokea hapa Kigoma. Naye anasema kwamba tujaze uwanja pale katika uwanja wa Kawawa. Bwana sisi hatuna la ziada. Shukrani sana kameramani wangu Ndorobo Steven. Bwana tukutane huko sasa sehemu nyingine kuelekea katika mtanange huu wa fainali. Asante sana.